Taasisi ya Wakala wa Vyuo Vikuu Nje ya Nchi Global Education Link imeweka saini ya ushirikiano wa kikazi pamoja na Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA. Utiaji saini huo unalenga maeneo ya kazi mbalimbali katika chuo cha TIA na Global Education Link ili TIA kuweza kuzitumia fursa zilizopo kutoka katika vyuo vikuu nje ya nchi. Makubaliano ambayo yamefanyika makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na watendaji wakuu wa taasisi zote mbili. Akizungumza wakati wa kuweka saini ya mashirikiano hayo, mkurugenzi mkuu wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amesema mashirikiano hayo yataleta faida kubwa kati ya taasisi hizo mbili na yanalenga kupanua wigo wa elimu katika chuo hicho na kuendeleza mashirikiano baina ya chuo cha TIA na vyuo vilivyoweza kuweka saini ya mashirikiano vilivyopo nje ya nchi.
Jambo kubwa ni ushirikiano. Sisi kama Global Education Link tumekuwa tunafanya kazi kwa miaka 16 sasa kusaidia Watanzania wanaohitaji kwenda kusoma vyuo vikuu vya nje ya nchi kuanzia level ya certificate, diploma, degree, master na PhD. Lakini hiyo ikiwa kama ni moja ya jukumu letu la msingi. Jukumu letu jingine la msingi ni kusaidia kuishauri serikali pale ambapo kwa njia moja ama nyingine tunaona kuna fursa zilizoko vyuo vikuu nje ya nchi, na sisi fursa hizo huku aidha zipo ama hazipo ama zipo kwa uchache. Jinsi gani Watanzania wanaweza kufaidika na fursa hizo. Na jambo letu kubwa la tatu ambao ni miongoni mwa key rules za Global Education ni kusaidia collaboration kati ya vyuo vikuu vya nje ya nchi na vyuo vikuu vya ndani ya nchi. Lakini kabla ya kufanya collaboration yoyote, ni lazima taasisi ya Global Education Link kuweza kuwa na makubaliano ya kufanya jambo hilo sisi kama taasisi za ndani. Kwa maana Global Education Link na TIA, hii ni hatua ya kwanza ya kusaini MOU, halafu kwa kutumia nafasi ya Global Education Link na International University ambazo inashirikiana na sisi, ambavyo ni vyuo vikuu visivyopungua 300 kutoka sehemu mbalimbali duniani, tunaangalia ni jinsi gani vyuo vikuu hivi vinaweza kufaa katika kufanya kazi kwa pamoja na chuo kikuu cha TIA kwa hapa Tanzania. Sasa katika tukio la leo, miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo tunasainia hapa, kwanza ni ile nafasi ya kusaidia na kushirikiana na chuo cha TIA kuwasaidia kupata mikataba ama kusaini MOU zenye tija na vyuo vikuu vya nje. Lakini la pili ni internationalization. Tunatamani kuona vyuo vikuu vyetu vinakuwa na kozi ambavyo vinaweza kushirikiana na vyuo vya nje. Mwanafunzi anaweza kusoma Tanzania miaka miwili akamalizia chuo kikuu cha nje, aidha kwa silabasi ya chuo kikuu cha nje ama kwa silabasi yetu ya chuo kikuu cha ndani. Hii inaweza kutusaidia sana kupata international students wengi kutoka nje ya nchi kuja kusoma katika nchi yetu. Jingine ni technological transfer, fursa za teknolojia kutransfer. Nchi yetu imeshakuwa na wawekezaji wengi. Nchi yetu tunaona Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dokta, kwa njia moja ama nyingine anaendelea kuitangaza nchi na wawekezaji wengi wanaendelea kushuka nchini. Ni kwa jinsi gani wale wawekezaji wanaotoka katika nchi za nje waweze kuamini vijana walioandaliwa kwenye vyuo vikuu vyetu vya ndani wana sifa na qualification ya kufanya nao kazi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, Profesa William Pallangyo amesema sasa ni wakati mwafaka wa kufanya kazi kwa vitendo na kuendeleza yale yote yenye manufaa yatakayotokana na vyuo hivyo.
Tumeona sasa twende mbele zaidi kwa kusaini Memorandum of Understanding na wenzetu wa Global Education Link Limited. Hawa ni wataalamu ambao wamekuwa wanawasaidia wanafunzi wetu na Watanzania wengi kupata mafunzo nje ya nchi. Hii itatupa nafasi ya kutoa mafunzo ambayo ni zaidi ya tunayoyatoa kwenye nchi kwa maana ya local education. Hii ni nafasi ya taasisi yetu kuweza kutoa mafunzo ambayo yatakuwa ya kimataifa zaidi. Tutawapa fursa wanafunzi wetu wanaosoma TIA kupata nafasi ya kuweza kupata mafunzo kutoka kwenye vyuo ambavyo tutashirikiana kwa muunganiko huu wa Global Education Link.
Kwa uhusiano ambao tutakuwa nao na vyuo vikuu ambavyo vitaunganishwa na TIA. Kwa hiyo wanafunzi wetu wataweza kupata bahati ya kupata mafunzo kutoka kwa wahadhiri walioko kwenye vyuo vya kimataifa. Lakini sio hilo tu, tunategemea wahadhiri wetu pia waweze kufaidika na mahusiano haya ambayo tutayafanya kwa kuwapa fursa zaidi, moja kwenye eneo la mafunzo, hasa kwa wale ambao wanahitaji mafunzo ya juu kwa maana ya PhD na Masters. Lakini pia tutapata fursa ya kufanya tafiti na wenzetu ambao wako kwenye vyuo vya nje. Tutapata pia fursa ya kuweza kupata vitu vya kujifunzia kwa maana ya material yanayopatikana kwenye maktaba za wenzetu ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya walimu wetu, lakini pia kwa ajili ya wanafunzi wetu. Teknolojia sasa hivi inabadilika kwa haraka sana, na tukiendelea kujifungia ndani, uwezekano wa kuendelea jinsi wenzetu wanavyokwenda tutakuwa tumechelewa. Kwa hiyo tunadhani kwamba fursa hii ni muhimu, inawafungua zaidi Watanzania, inawafungua zaidi vijana wetu watakaopata mafunzo kwenye taasisi yetu ya Uhasibu Tanzania.
Mara baada ya kuweka saini, uongozi wa TIA uliweza kufanya matembezi katika ofisi za Global Education Link na kujionea vitengo mbalimbali vilivyopo ofisini hapo.